Wiki moja baada ya gavana wa Migori Okoth Obado kuamuru masoko yote kufungwa katika juhudi za kuzuia kuenea kwa homa ya corona, wajasiriamali katika soko la Awendo leo waliendelea na biashara zao kama kawaida. Maafisa wa serikali ya kaunti walikuwa wanakusanya kodi kama kawaida. Bernard Ojwang alishuhudia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni mji wa Awendo, ni siku ya soko. Licha ya amri ya majuzi ya gavana wa Migori Okoth Obado kufunga masoko yote, hapa hali ilikuwa ni tofauti. Wafanyabiashara walifika asubuhi na mapema na kuendesha biashara zao kama kawaida. Na kilichowashangaza wengi ni uwepo wa wafanyikazi wa serikali ya kaunti kwenye sare zao rasmi za kazi, wakitangamana na hata kuchukua ushuru kwa wafanyabiashara licha ya amri iliyotolewa na mkubwa wa kaunti kama njia moja ya kupambana na ugonjwa wa corona.
Ushuru inachukulia kama kawaida.
Soko inaendelea juu kuna njaa. Sasa kila mtu anatafuta mbinu yake, mbinu ya kutafuta kitu aende akule nyumbani.
Nasema ya kwamba tunataka pesa tununue chakula tuweke kwa nyumba ndio tukae kwa nyumba. Tuwezi kaa kwa nyumba bila chakula.
Kama watu wa mkokoteni lazima tutafute mulo, kwa sababu tusipofanya kazi hatutapata chakula na inamaanisha tutaanza uizi.
I think that was very unfortunate because we ruled it that there was going to be no open market. We banned all the markets. And we were shocked to see that markets were going on as usual in the morning.
Hapa wakazi na wafanyabiashara wa Awendo hawaonekani kuzingatia tahadhari zilizowekwa na serikali katika harakati za kuzuia kuenea kwa homa ya corona. Baadhi wanaendelea kusalimiana wazi wazi bila kuzingatia maelekezo ya Wizara ya Afya. Ilibidi walinda usalama kutoka Wizara ya Usalama wa Ndani kuingia hapa na kuwafukuza, hatua iliyokera baadhi yao.
We have followed the government directive. It's only what happened today that was unfortunate. But we have put mechanisms on the ground so that the officers are on check 24/7.
Bernard Ojwang, NTV.